Watahiniwa waliosajiliwa ni 16,261, waliofanya mtihani 15,870. Watahiniwa wa serikali 13,184 na watahiniwa wa shule zisizo za serikali 2686. Ukurasa wa pili katika taarifa hiyo ni ufaulu. Watahiniwa 14,657 sawa na asilimia 92.4 wamefaulu kwa daraja la kwanza mpaka la nne. Daraja la kwanza asilimia 10.9, daraja la pili asilimia 13.2, daraja la tatu asilimia 17.8, daraja la nne asilimia 50.5, daraja la sifuri asilimia 7.6. Hii ni at least haifanani na ile ya kidato cha nne, haifanani na kidato cha pili. Kidato cha nne wanafunzi wengi wamepata daraja la nne. Kwa maana hiyo ufaulu bora ni asilimia 41.9. Mwenyekiti, ukurasa unaofuata, ukurasa wa tatu, ni ufaulu kihalmashauri. Halmashauri ya kwanza Mafinga, inafuata Iringa Manispaa, inafuata Iringa DC, inafuata Kilolo, inayofuatia ni Mufindi. Za shule za serikali na zisizo za serikali. Mwenyekiti, ukurasa wa tano, twende moja kwa moja kwenye jedwali. Ufaulu wa shule za serikali ni asilimia 90.9 sawa na asilimia 33.5. Ufaulu bora ni asilimia 33.5. Ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la nne ni asilimia 90.9. Wakati ufaulu wa shule zisizo za serikali ni asilimia 99.4 na ufaulu bora ni asilimia 83.2. Hata kidato cha nne shule zisizo za serikali ndizo zilizofanya vizuri. Hongereni sana shule zisizo za serikali. Shule 10 bora, ya kwanza Bethel Saps, St. Mary's Ulete, Don Bosco Seminary, St. Dominic Savio Kigonzile, Spring Valley, St. John Paul, St. Therese Midikimitali, Lianika, St. Dominic Savio Tosamaganga na Consolata Seminary. Ukurasa wa 8, shule za serikali zilizofanya vizuri, shule 10. Ya kwanza ni Ifunda Ufundi, ya pili Nyerere Migoli, ya tatu Iringa Girls, ya nne Makwema, ya tano Malangali, ya sita Udzungwa, ya saba Itekule, ya nane JJ Mungai, ya tisa Mazoezi Kilelu na ya 10 ni Lipuli Sekondari. Mwenyekiti, ukurasa wa 10, shule 10 za mwisho: Ruhunga, Maduma, Mgalo, Luhota, Ilongo, Masisiwe, Muhwana, William Lukuvi, Mdabulo na Mtitu. Masomo zinaonyesha somo la physics na basic mathematics hayakufanywa vizuri ukilinganisha na masomo mengine, kwani ufaulu wao ni chini ya asilimia 50. Somo la basic mathematics ndio la mwisho lina asilimia 14.3, wakati physics ina asilimia 44.6. Mengineyo ni asilimia 55 mpaka asilimia 100. Na somo la kwanza katika ufaulu wa masomo yote ni food and nutrition ambayo ina GPA ya 1.1 kwa ufaulu wa asilimia 100. Inafuata music, yanakuja masomo ya ufundi. Tumetambua pia shule zilizoongoza kimasomo kwa kidato cha 4.
Civics, Bethel Subs. History, St. Mary's Ulete. Geography, Kiswahili, English Language, Physics, Chemistry, Bethel Subs. Biology, Don Bosco Seminary. Basic Mathematics, St. James Kilolo. Bookkeeping na Commerce, Spring Valley. Food and Nutrition, ICT, Iringa Girls. Elimu ya dini ya Kiislamu, Mlandege. Bible Knowledge, Consolata Seminary. Agricultural Science, Pomerin. Literature in English, St. Mary's Ulete na French Language, Changalawe. Pia zipo shule ambazo zimefanya vibaya kimasomo ambazo zimeongoza kwenye mwisho. Civics Maduma, History na Geography Mgalo, Kiswahili Ruhunga, English Language Mgalo, Physics Ruhunga, Chemistry Riasa, Biology Kiyowela, Basic Mathematics kuna shule tatu, Namnyaki, Mjigumba na Kiyowela. Bookkeeping Iringa Usalama, Commerce Makwema, Food and Nutrition Mtwivila, ICT Lugalo, EDK Ruhota, Bible Knowledge Mtera, Agricultural Science Isimila, Literature in English St. Ambrose na French Language Mgalo. Watahiniwa waliofanya vizuri zaidi katika watahiniwa hao 18 wametoka Bethel Subs. Mmoja ametoka, hao 8 wametoka Bethel Subs, wawili wametoka shule za serikali, shule ya sekondari Nyerere Migori, na mmoja ametoka shule ya sekondari Ifunda Ufundi. Wavulana waliofanya vizuri zaidi kimkoa, watatu wametoka Ifunda Ufundi, mmoja Nyerere Migori, wawili St. Dominic Savio Tosamaganga, wawili Don Bosco Seminary, mmoja Consolata Seminary na mmoja St. Mary's Ulete. Mwenyekiti, watahiniwa wasichana hawa wote wametoka Bethel Subs na wote wana alama A, wana division 1 za point 7 kimkoa. 6 wanatoka halmashauri ya wilaya ya Mufindi ambayo ni Itandula, Kasanga, Mgololo, Ihanu, Ilomo na Kiyowela. Wakati wawili wanatoka manispaa ya Iringa, Tagamenda na Mawelewele. Wawili wanatoka Kilolo, wote wawili wanatoka shule ya sekondari Ilula. Mwenyekiti, ilikuwa taarifa ya pili ya mtihani wa ukamilifu kidato cha 4. Taarifa ya tatu ni taarifa ya mtihani wa pamoja kidato cha 5 ambao ni maagizo yako ya kikao ambacho tulikaa katika shule hii na wakuu wa shule wa A level, uliagizwa tuwe na mtihani wa pamoja wa kidato cha 5. Kwa hiyo tulipoufanya tuliandaa taarifa. Watahiniwa waliosajiliwa walikuwa 4101, waliofanya 4067. Shule za serikali walikuwa 3634 waliofanya mtihani na shule za binafsi 433. Ufaulu jumla ya watahiniwa 3819 sawa na asilimia 93.9 wamefaulu mtihani wa pamoja wa kidato cha 5, ambapo daraja la kwanza ni asilimia 2.6, daraja la pili 24.4, daraja la tatu 55.3, daraja la nne asilimia 11.6 na zero ni asilimia 6.1. Ina maana kwamba ufaulu bora ni asilimia 82.3. Mwenyekiti, ukurasa wa tatu, ufaulu kihalmashauri. Halmashauri ya kwanza katika mtihani wa kidato cha 5 ni halmashauri ya Kilolo, ikafuata mji Mafinga, ikafuata Iringa DC, Mufindi ya 4, ya 5 mjini manispaa. Sio ya mwisho, ni ya 5. Shule za serikali na zisizo za serikali upo jedwali namba 5. Ufaulu wa shule za serikali ni asilimia 93.78, Daraja la kwanza mpaka la nne, wakati ufaulu bora ni asilimia 82.3, wakati shule za binafsi ufaulu ni asilimia 94.9 na ufaulu bora ni 82.2. GPA ya shule za serikali ni 4.9, wakati GPA ya shule binafsi ni 5.02. Hapa shule za serikali kwa upande wa kidato cha tano zimefanya vizuri. Hongereni shule za serikali. Mwenyekiti, shule 10 bora kimkoa, ya kwanza Mdabulo, ya pili Malangali, ya tatu Isimani, ya nne Changarawe, ya tano Tagamenda, ya sita Mafinga Seminary, ya saba Igowole, ya nane Mtera, ya tisa Ilula na ya 10 Kiwele. Kwa shule 10 bora, 8 ni za serikali, 2 ni zisizo za serikali. Shule 10 za mwisho kuna JJ Mungai, ndizo za mwisho, Image, Highlands, Mawelewele, Mbalamaziwa, Sadani, Lianika, Mgololo, St. Dominic Savio Kigonzile na Pawaga. Shule za kidato cha tano zilikuwa 34. Kwa hiyo ukiweka 10 juu na 10 chini, katikati pale panabakiwa na shule 14. Ufaulu wa kimasomo, takwimu za ufaulu kwa watahiniwa mtihani wa kidato cha tano wa pamoja kwa mwaka 2021 zinaonyesha ufaulu katika masomo ya chemistry, geography, biology, physics, advanced mathematics na history umepanda ukilinganisha na mwaka 2020. Aidha, ufaulu wa masomo ya English language, food and human nutrition, Kiswahili na economics umeshuka ukilinganisha na mwaka uliopita. Na somo la mwisho ni advanced mathematics kwa GPA ya 4.6 na ufaulu wa asilimia 30. No, somo la mwisho ni basic applied mathematics kwa asilimia 7.6 kwa GPA ya 4.4977. Ufaulu wa masomo kwa shule, tumetambua pia shule zilizoongoza kwa kila somo. Kiswahili Tagamenda Sekondari, Geography Pawaga, History Ifunda Girls, Biology Tosamaganga, General Studies Lugalo, Divinity Mafinga Seminary, English Language Changarawe, Economics Isimani, Physics Mafinga Seminary, Chemistry Ifunda Teki, Basic Applied Mathematics Lianika na Advanced Mathematics ni Consolata Seminary. Shule zilizofanya vibaya kimasomo: Kiswahili Idodi Sekondari, Geography Igowole na Consolata Seminary, History Highlands, Biology Kitwiru, General Studies JJ Mungai, Divinity Pomerini, English Language Lianika, Economics Idodi, Physics Kitwiru, Chemistry Udzungwa na Maelewele ndio zimeshika nafasi ya mwisho. Basic Applied Idodi, Advanced Mathematics zimegongana shule mbili kwenye nafasi ya mwisho ni Image na Isimila. Watahiniwa waliofanya vizuri zaidi kimkoa, wanafunzi wanne wanatoka Malangali Sekondari, watatu Tagamenda, mmoja Kiwele, mmoja Ifunda wasichana na mmoja Ifunda Ufundi. Watahiniwa waliofanya vibaya zaidi, wawili wanatoka Tosamaganga, watatu wanatoka Sadani, wawili Pawaga, mmoja Malangali, mmoja Ifunda Ufundi na mmoja Pawaga. Mwisho ni mtihani wa taifa Uliofanyika mwezi Mei na matokeo yakatoka mwezi Julai. Baada ya kuweka mikakati ya moku za kidato cha sita, hatimaye tukafanya mtihani wa taifa wa kidato cha sita. Watahiniwa waliosajiliwa walikuwa 3579, waliofanya mtihani 3542, wakati watahiniwa wa shule za serikali 3112 na watahiniwa wa shule binafsi ni 430. Ufaulu jumla watahiniwa 3532 sawa na asilimia 99.7 wamefaulu mtihani wa kidato cha sita, ambapo daraja la kwanza ni asilimia 26, daraja la pili asilimia 46.4, daraja la tatu ni asilimia 26.1, daraja la nne ni asilimia 1.3, daraja la sifuri ni 0.2. Ufaulu bora ni asilimia 98.4. Ufaulu kihalmashauri. Halmashauri ya kwanza ni Mufindi, ya pili Mafinga mji, ya tatu Kilolo, ya nne Manispaa, tano Iringa DC. Ukurasa wa tatu katika taarifa ya wa shule za serikali na zisizo za serikali. Mwenyekiti, ukurasa wa 5, turuke yale maneno twende moja kwa moja kwenye jedwali. Ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la nne ni asilimia 99.7 kwa shule za serikali. Daraja la kwanza mpaka la tatu ni asilimia 98.2 kwa GPA ya 3.2775. Kwa shule binafsi ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la nne ni asilimia 100, hawakuwa na division 0. Daraja la kwanza mpaka la tatu ni asilimia 99.5 kwa GPA ya 3.2186. Hivyo shule za binafsi zimefanya vizuri zaidi ya shule za serikali. Shule 10 bora kimkoa: Madisi, Gapulo, Changarawe, Isimani, Mtera, Mwanangali, Ilula, Igowole, Tagamenda na Pomeli. Mwenyekiti, ukurasa wa 8, shule 10 za mwisho kimkoa: St. James Kilolo, Ifunda Girls, Sadani, St. Dominic Savio Kigonzile, Udzungwa, Tosamaganga, Consolata Seminary, Lianika, Kitwiru na Pawaga. Shule zilizofanya vizuri kimasomo. Aidha, ufaulu wa masomo, takwimu za ufaulu wa watahiniwa kidato cha sita zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya chemistry, geography, biology, physics, advanced mathematics na history, ufaulu umepanda ukilinganisha na ufaulu wa mwaka jana, mwaka 2020. Aidha, ufaulu katika masomo ya English language, food and human nutrition, Kiswahili na economics umeshuka ukilinganisha na mwaka uliopita. Lakini somo lililofanya vibaya zaidi ukilinganisha na masomo mengine ni Basic Applied Mathematics ambayo ina ufaulu wa asilimia 35.3 na GPA ya 6.00, wakati ikiongozwa na somo la Kiswahili ambao limefaulisha kwa asilimia 100 kwa GPA ya 2.5504. Ufaulu wa masomo kwa shule. Kiswahili imeongozwa na shule ya Tagamenda, Geography Ifunda Teki, History Madisi, Biology Mafinga Seminary, General Studies Ilula, English Language Mafinga Seminary, Economics Pawaga, Physics na Chemistry, Physics Ifunda Teki, Chemistry Ifunda Girls, Basic Applied Mathematics ni St. Dominic Savio Kigonzile na Advanced Mathematics ni Ifunda Tech. Mwenyekiti, shule zilizofanya vibaya kimasomo Kiswahili Kitwiru ndio ya mwisho ya 26 kati ya shule 26 zilizokuwa na somo la Kiswahili. Geography Highness, History Tosamaganga, Biology Lianika, General Studies Masaka Seminary, English Language St. James Kilolo, Economics Highness, Physics Mawelewele na Chemistry Highness, Basic Applied Mathematics ni Stella. Wasichana ni wawili na wavulana ni 8. Katika wasichana wanafunzi 6, 10 wanatoka shule ya sekondari Ifunda Ufundi. Mmoja anatoka Changarawe, mmoja Madisi, mmoja Tagamenda na mwingine St. Dominic Savio Kigonzile. Ukurasa wa 15, watahiniwa waliofanya vibaya zaidi kimkoa. Watatu wametoka Tosamaganga, wawili wametoka Sadani, wanne wametoka Pawaga na mmoja ametoka shule ya sekondari Lugari. Mwenyekiti, vinavyofuata ni viambatishi, ninaomba kuwasilisha.